Tunaendelea kwenye kipengele kingine. Mgonjwa wetu tunaendelea naye, na mgonjwa huyu sasa tunakwenda kwenye kipengele cha kumtoa jini. Jini akameumbwa kwa moto. Mganga anakuambia namna ya kumtoa jini ni lazima ionekane katoka, na ndugu zako washuhudie siku hiyo ametoka. Anafanyaje mganga? Anatoa kitu kinachoitwa jini mwenyewe. Unaona kuna jini ametengenezwa hapa. Ehe, huyu jini kazi yake ni kufunga mambo, kuharibu mipangilio, kutia maradhi. Hizi ndio shughuli zake. Kwa hivyo yuko hapa jini huyu kwa sura tatu tofauti, lakini ni talasimu yameandaliwa katika mazingira hayo, na mganga anakuonyesha umuone jini mwenyewe anayekusumbua. Mganga akishamuonyesha tayari huyu bwana, anachokifanya sasa, anamwambia weka mkono hapa, waambie walimu, walimu naomba mnisaidie, weka mkono juu hapa. Leo ndio iwe siku ambayo mtaniachia mwili wangu. Ongea. Leo ndio siku ambayo mwili wangu mtauachia sasa, nami nipumzike. Mambo yamekuwa magumu, nimehangaika sana, watu wananichukia, sieleweki kazini, nyumbani, mtaani, watu hawasemi na mimi, mabalaa yamekuwa mengi, vifo kwangu kila siku, huyu kafa mtoto, juzi kafa shangazi. Yani nikizungumzia sina rafiki mie, nikisema neno dogo tu limekuwa kubwa mtaani, nasemwa vibaya, minanuka, sina mahala nitakaa watu wasiniseme. Naombeni wazee leo nami nipate kupumzika. Chini ya mganga mzee Uliza, chini ya mkuyu, hajawahi kushindwa na hatoshindwa kamwe. Naomba shughuli zangu. Haya sasa. Kazi inaanza. Shika hii. Sasa naomba uchane, tia humu. Chana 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 hii. Chana chana ndogo ndogo weka huko. Sasa tunakwenda kuwaomba wazee wapate kuondoka hawa. Leo tuwaone tukiwashuhudia wakiondoka zao. Mganga naye pia anachana lile jini lingine. Baada ya kumaliza hapo sasa anaweka kwenye chungu. Akishaweka tayari, ehe, naona kama vile tungeongeza kitu fulani hapa, sema kurasa zimekuwa chache. Anyway, kwa sababu lengo ni kuonyesha, ehe, sawa, hii pia inatosha. Ehe, lengo sababu ni kuonyesha, tunataka tuonyeshe kitu ambacho kitaonekana vizuri na kila mtu aridhike kwamba kitu kimefanyika na kimeonekana. Mganga akichukua hii anasema sasa ndio na madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Wazee sasa shughuli leo ndio inakwisha, tunakuwekeni kichwani na ndio mtokee huko huko. Naomba kamata hii kichwani kwako. Ukishakamata namna hiyo, anachukua tunguli yake ya mwanzo. Haya, kucha kuchele kwa mlungu kwe majalika jamuhalala wanao makororo kimbirira imvula wewe mkiwa ditsojo kuli kila ugendra chibwelege nenda wala gauye gumdalo gola gambuli ho mzee sio mligi la imumba.
Ganga kazi.
Jabali jini jabali ganga kazi jabali jabali jini jabali uganga kazi jabali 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 jabali, na macho anageuza jabali jabali jabali. Fiksi tu, hamna lolote. Akimaliza hapo sasa anachukua hii Sheikh Suleiman ibn Umar ibn Hanje hafidhahullah, nilifanya siku moja pale kwao Singida Kindai Masjid Neema, wallahi akasema wewe Jaafar, wewe unaweza kuingiza mchawi na watu wakakimbia. Wakakimbia sasa. Kumbe ni mikwara tu ambayo tumejifunza ili mradi kutoa elimu kwa watu, sio kwamba labda tuliwahi kuyafanya haya kwa namna yoyote. Mwenyezi Mungu atusamehe inshallah. Haya, anachukua dawa sasa, anaweka dawa. Na wewe shuhudia dawa inawekwa. Anaweka dawa. Yes, tosha. Akimaliza kuweka dawa, anarejesha ili wazee wasije wakachukia. Baada ya hapo, mganga anachukua dawa nyingine. Naomba angalia kwa makini. Anachukua dawa nyingine, ambayo itatithirika. Ya mwanzo ya unga mavumba, lakini ya pili hii inakuja mfano wa maji fulani. Anaweka namna hiyo, alafu anawaambia haya wazee, sasa nataka muje muondoke, njoo njoo muondoke, nenda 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 nenda. Na hapo anapiga na nyimbo kidogo, nilijenga nyumba yangu huja wachawi kunibomolea, binadamu wabaya, oh, binadamu wabaya wa vitendo. Nilijenga nyumba yangu huja wachawi kunibomolea, binadamu wabaya, oh, binadamu oh, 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 oh. Wanaondoka, nenda nenda Baba, nenda nenda nenda, msirudi, mwacheni kijana watu apate kupumzika, maisha yake apate sasa aione raha ya dunia. Ana dhiki, mmemtesa muda mrefu, leo mmekubali kutoka. Safi kabisa, chini ya mkuyu mambo yanakwenda sawa sawa. Sijawahi kushindwa mganga mzee Uliza, na sitoshindwa kamwe. Habari ndio hiyo. Tayari jini kaonekana, jini ni moto, na kweli moto umetoka, jini kaondoka. Na hii iko staili mbili, kuna nyingine hii ya kuchana karatasi inaonekana hivi, lakini nyingine inakuwa chini. Kuna karatasi zingine ambayo dawa ya mwanzo kishatia kabisa, anatia ya pili tu ambayo ya maji maji, unakwenda zozote ukifanyiwa ndio hizo hizo, hamna nyingine. Shusha chungu, baba umepona, baba umepona. Kuanzia sasa hivi majini hayakusumbui tena, umetolewa jini. Haya, sasa nini kilichofanyika hapa? Ndugu yangu mtazamaji, popote pale ulipo, bila shaka upo katika kupata elimu hizi, ili na wewe labda ulikuwa muhanga katika hawa ambao wanafanyiwa haya, leo umepata elimu hii bure kabisa kupitia hapa hapa unapoangalia na unapotazama sasa, na kuomba fadhali inshallah, naomba elimu hii ukiipata, nenda kamfanyia mwingine kwa lengo la kumuelimisha, na wala usiende ukamtapeli naye ukaenda ukamwibia, utapata dhambi. Na nimewapiza kwenye viapo vingi sehemu mbalimbali, mtu anayefanya hivi akienda kuiba hata shilingi 10,000 20,000, basi Mwenyezi Mungu amtie laana, amuharibie pia maisha yake yawe magumu, afe maskini yeye na watoto wake. Ndiyo, kwa sababu dhulma umeifanya, watarithi pia na wanao vile vile. Na nini kimefanyika hapa? Mganga huyu huwa anaandaa vitu yeye mwenyewe. Hivi vitu ni kemikali pia. Kemikali pia humu kuna kemikali aina ya unga unga fulani hivi ambao unapatikana unaitwa carbon. Hii ukimimina sehemu yoyote, hii carbon ukimimina kwenye karatasi tapu yenyewe kama yenyewe haiwezi kuwaka. Lakini sehemu ya pili ukichukua kitu kinaitwa glycerin, mafuta ya dukani yanauzwa inaitwa glycerin, maarufu sana. Ukichanganya ile carbon pamoja na mafuta ya glycerin, moto lazima unatokea. Kwa hivyo mwanzo kamimina carbon, baada ya kumimina tayari, mara ya pili anachukua kitu kinaitwa glycerin. Vikichanganyika vitu hivyo viwili huwa havikubaliani. Ukichanganya moto lazima ulipuke. Kwa hivyo hakuna cha jini, hakuna cha mwalimu wa madrasa wala wa shule ya msingi. Ni janja janja za kutafutia maisha, lakini bora ni kutafuta maisha katika namna ya halali ambapo utaridhiwa pia na Mola wako mlezi. Hii nimetafsiri na bila shaka itakuwa imeeleweka kwa yoyote mtazamaji ambaye anafuatilia haya. Kinachofuata hivi sasa, Sheikh Othman Michael atuambie, je, staili hii ya kutoa majini ndio hii inayofaa, inajuzu kwenye dini yetu, inaweza kumpa mtu radhi na Mola wake akaridhiwa?
Kwanza kabisa Sheikh Jaafar, kama tulivyokwisha kusema mwanzo, kuna waganga washirikina kweli na kuna matapeli.
Naam. Ndiyo.
Iwe tapeli au iwe mganga mshirikina kweli, hawawezi kutoa jini, kwa sababu majini kwa majini hawawezi kutoana, isipokuwa vile vitu vinaenda kuzidi kupata mizizi, vinaenda kutuiwa. Mtu yoyote ambaye ana majini, hata zamani alikuwepo rafiki yangu Mwarabu, akaniita kwake siku moja. Aliponiita akanambia nimuombee mke wake dua. Sasa nikaona pale pembeni kuna mkuki, kuna upinde, kuna jambia. Nikamwambia hivi vyote vya nini Sheikh? Akasema mke wangu anaumwa na majini, tulivyoenda kwa mganga ndo tukaambiwa tulete hivi, sijui anunue pete, afanye hiki na hiki. Kwa hiyo ni kuzidi kupewa mizigo. Waganga wa kienyeji hawawezi kuyatoa majini. Na majini ambao wamewasibu watu katika vichwa wapo kweli, isipokuwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wanawachuoni wametuwekea utaratibu wa arruqya shar'iyya. Ruqya ya sheria, yani ukisema ruqya maana yake uganga, maana yake tiba asharia ya sheria ya Kiislamu. Uislamu haujaacha kitu. Uislamu ni dini tajiri sana.
Naam.
Hata huko unakoona, sisemi kwa kuponda, huko sijui makanisani wapi kunakotolewa mapepo, huko ni mfano tu, lakini uhakika wa kuondoka majini wakorofi kwenye vichwa vya watu ndani ya Uislamu, Sheikh.
Kwa kusikiliza Qur'ani tu. Isipokuwa Qur'ani hii inatakiwa iwe ina sifa. Mwenye kuisoma Qur'ani awe na sauti nzuri A, pili awe na sauti ya kupanda, C awe anaijua hiyo Qur'ani yenyewe, aisome vizuri, waratili alqur'ana tartila, al-ityanu biljayidi, kuileta kwa uzuri Qur'ani, lakini ajipambe na akhlaki njema, awe mtu wa sunna hasa hasa, awe mcha Mungu, asiwe mtu wa asi. Masharti kwa mtu ambaye akiwa ana majini kichwani, ili yaondoke yale majini yake, masharti haya ni kumsogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aachane na tabia zote mbovu kama za umbea, atoe sadaka, adumu na udhu, aondoshe manywele yote ambayo hayafai kufugwa mwilini, manywele yote yale ambayo hayafai kufugwa mwilini. Mtu anaweza akawa na jini mwilini, lakini pia kuna dalili karibia 50 wanawachuoni wameziweka hizi, na hizo dalili kweli ni mtu kusibiwa kuwa ana mashetani. Nitoe mfano tu katika dalili sitotaja, ila nitaisoma aya moja Sheikh Jafari.
Naam.
Dalili sitotaja pengine, au kwa mfano naweza nikakutajia dalili kama tatu tu nzito nzito: kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno, mara kubana kifua. Hizi ni katika dalili za mashetani. Ndoto za kujamiana, kuwa na hasira, kulia, hofu, wasiwasi, tafrani, kusikia dhiki, kuwa ajizi, kasilani. Basi hizi zote ni katika dalili za mashetani. Lakini utajuaje kwamba wewe ndani ya nafsi yako umeingiwa na jini? Qur'ani hii ni maneno ya Allah na ni mazito, na ndio maana ukiitizama Suratul Fatiha ambaye ni mama wa Qur'ani, wakati inashushwa mbinguni uzito wake ilikuja na malaika 80,000. Ikaja Suratu An'am na malaika 70,000. Ikaja Suratu Yunus na malaika 30. Ila kuna aya moja nzito hiyo, hii inaitwa Ayatu Kursi. Hii imeshuka na malaika 30. Aya hii. Aya hii iko ndani ya Suratu Baqara. Aya hii ukisoma kama hivi ninavyotaka usome, una uwezo wa kumjua mtu kwamba kweli ana jini, tena ukajua jini hili la Kiislamu au ni jini kafiri. Linaweza likawa jini ni Islamu lakini aswi, kwa sababu hata pia kuna Waislamu lakini maaswi katika binadamu. Ili umjue mtu ana jini, wewe unaotizama kamera ambayo iko mbele yangu, nitizame machoni mwangu, alafu unavyonitizama nisome aya hii, naomba usipepese jicho lako, ila inavyotakiwa hii aya kusomwa itakiwa isomwe ndani ya moyo, ila mimi naisoma kwa sauti ili nikufundishe na wewe siku nyingine ukampime na wewe mtu, alafu usije ukasema nimejihisi, kwa sababu nitakavyosoma hapa kuna baadhi yenu mtadondoka, kuna baadhi yenu mtatapika, kuna baadhi yenu mtapiga kelele. Jiandae na hilo kabisa. Kama ni mwanamke, anza kufunga vizuri nguo, si mchezo. Imeshuka na malaika 30 aya hii, aya nzito. Na wallahi wabillahi watallahi, nikisoma aya hii kama kuna jini mbaya akai humu, hakai humu. Abdurrahman bin Sakharin, huyu ni sahaba amepokea hadithi, Mungu wangu, 5574, kama sijakosea 5574. Huyu ni Abu Huraira, alikuwa analinda Baitul Mali almuslimina bwana. Akaja shetani jini kuiba hela, akamkamata, ambia wewe nakupeleka kwa mtume ukakatwe mkono. Akaomba radhi, akaambia nisamee, ni njaa, usinipeleke, siji tena. Akamsamehe. Masahaba wakarimu sana. Kesho akaja kuiba tena, akaambia sasa hii tabia yako nakupeleka, ambia sirudi tena, njaa ndugu yangu. Akamsamehe. Siku ya tatu sikaja kuiba tena, akaambia leo hata uniombe msamaha lazima nikupeleke. Yule mwizi akamwambia, yeye ajua ni mtu, akamwambia sikiliza bwana, mimi nitakufundisha maneno, hayo maneno ukiyasema mimi siji tena hapa. Maneno yenyewe ni nini? Akamsomesha aya hii, au akamsomea aya hii ninayotaka kuitaja, Ayatu Kursi, mwanzo mpaka mwisho. Na kweli alivyoisoma usiku yule bwana hajaja, alienda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume akasema sadaka wallah walakinahu lakadhub.
Ameongea kweli hayo maneno, huyo ni ibilisi kweli. Hicho alichokuambia, huo ndo ulinzi wa majini na kuwafichua walipo. Lakini yeye ni mrongo kupita kiasi, si ibilisi cha uongo, lakini hilo kasema kweli. Kwa hiyo nikisoma hapa tulipo, jini mbaya hakai katika nyumba hii. Ipo ndani ya Suratu Bakara. Suratu Bakara inaposomwa jini mbaya hakai. Na niseme kabisa wale ambao wana mashaka ya mandoto usiku, wafungue redio zisome sana Suratu Bakara, wawe na frasha za Qur'ani ndani ya majumba yao, itasaidia waisome na waisikilize sana Qur'ani.
Ukafanyiwa kitu kama hiki. Wazee. Naam. Kitu kama hiki. Sasa sijui nitagonga wapi. Jamani, hiki ni kimti. Huu ni mti. Nadhani unaonekana. Nimeugonga hivi ili upate yakini kwamba ukigonga unaumia huu. Lakini mganga ameandaa talasimu lake kama hivi. Baada ya kuliandaa hili talasimu, anasema huyu bwana itabidi katika kitu kingine adhim ambacho kinakwenda kufanya msaada mkubwa katika maisha ya huyu jamaa ni kumfanyia kinga. Kinga hii, kuna kinga hii. Mti huu ni mti wa majini. Kwa hivyo mti huu unatakiwa uzamishwe hapa kichwani. Alafu huu mti ukizama utakwenda kuchukua nafasi ya mbavu moja katika ubavu wake wa kushoto. Ukienda kukaa huu, kwa kuwa ni mti maalum, huyu jamaa atembee kokote, hakuna wa kumfanya lolote. Unaaminishwa mpaka unaamini. Sasa sio bure bure tu, una ndugu zako na jamaa wako wataona hili tukio. Kwa hiyo mganga anasema kwa kuwa ni jambo gumu na jambo baya, jambo lenye kuumiza, ili asiumie, majini wafungue njia wenyewe, alafu mti huu upate kuingia. Ukishaingia tayari ndio itakuwa sababu ya huyu bwana kufanikiwa. Anarejesha mti wake, alafu anawachungulia wazee kidogo kwanza hapa. Baba shika hii, kwa sababu hii ukiingizwa mti bila hii wenyewe, baba unaghamia, unakufa leo leo. Ehe, na huku angalia, kuna mambo mengi huko, watu wamelia. Na tulia sasa hapo. Hii ndio njia ya msaada wa kumsaidia huyu ili mti upate kuingia kichwani. Baada ya hapo anasema sasa wazee, nakuombeni madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Na mimi pia lazima waniingie kidogo nipate kufanya msaada kwa urahisi. Anachukua hii pia anaipitisha hapa, anaichezesha vizuri. Haya wazee, haya, naomba njia, naomba njia. Tayari anachukua sasa talasimu yake ya jini mwenyewe ambaye ndio anachukua jukumu la kuingiza mti huu katika mwili wa jamaa. Anakunja hii talasimu vizuri, na wewe anaomba uangalie kwa makini. Akishakunja namna hii, anachokifanya anazama kwenye mkoba wake sasa, anachukua lile jiti, analishika vizuri, angalia kwa makini. Akishalishika anaanza kuliingiza hapa kichwani. Sheikh Othman Michael, angalia kwa makini. Sheikh, angalia kali kidogo. Anachukua mti anauingiza hapa. Di, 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 di. Mpaka uchungulie kidogo uonekane huku vizuri. Ehe, hapa katika, tulia baba, usitikisike. Usitikisike wala usifumbe macho, utakufa. Haya wazee, sasa naomba tuingize mti huu. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shida. Taratibu. Hoyo. Twende taratibu. Uingie. Njia si ipo, njia ipo. Twende. Twende twende. Twende twende, tulia. Usifumbe macho. Wote. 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 Inama tuone. Mnaona hakuna tundu, hakuna chochote. Maanake tayari huu mti umeingia kwa huyu jamaa, na sasa unakwenda taratibu kwenda kukaa katika mbavu yake ya kushoto. Hii ni kinga, na kinga hii ghali kidogo, ni 840,000. Kwa hivyo kwa kuwa huyu ni maskini hana chochote, Itabidi atoe kidogo kidogo kwa awamu mpaka atakapomaliza deni lake, huku akiendelea kuna dawa maalum atakuwa anakuja kuendelea kunywa hapa ili kuendelea kuutunza huu mti katika mwili wake. Asipofanya hivyo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tunakula mchele bila kuchangia. So, hitima mara nyingi hatuchangiagi. Mtu akifa watu wanachangishana wenyewe, wewe ndio kutoa lawama tu, baba wenyewe nyama ndio umechangia nini? Mchele wenyewe hata sio mzuri, umetoa shilingi ngapi baba? Lawama tu Waswahili. Sasa hiyo ndio kula mchele bila kuchangia. Hili jambo pia ndio linafanyagwa kwa waganga baada ya hizi dawa kumvisha mwilini. Lakini haitoshi, baada ya hapo inatakiwa huyu bwana sasa tumtengenezee kitu hapa. Tusimuache hivi hivi kwa sababu ni maskini huyu, hana kitu. Tumfanyie ya kupata mtaji wa maisha yake. Unganishe ili tukio ili shekhe akija kutafsiri amalize kabisa, tuingie kwenye maudhui zingine za kuendelea inshallah. Hii ni bahasha, angalia kwa makini. Shika hii bahasha, shika vizuri. Sema wazee, na kuombeni mnitatulie shida zangu, maisha yangu yawe sawa sawa.
Wazee, nakuombeni mnitatulie shida zangu, maisha yangu yawe sawa sawa.
Leo mnipe walau kidogo nikaanzie maisha
Leo mnipe walau kidogo nikaanzie maisha chini ya mkuyu, mambo yaende sawa sawa.
chini ya mkuyu, mambo yaende sawa sawa. Asante. Lete madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Angalia kwa makini sasa. Mganga anachukua anapitisha namna hii, alafu akipitisha anasema ngoja tuangalie nini ambacho unataka katika maisha yako. Ehe. Anazama ndani, anatoa karatasi. Shika hizi, zihesabu ziko ngapi? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ziko ngapi? 10. Alafu bahasha hii hapa hakuna chochote hivi. Sikisema ni waongo, muongo mwenyewe. Sisi tunatoa ilmu tu hapa inshallah. Unaona? Anasema sasa rejesha hizi bahasha ndani. Umekosea, toa baba. Haya. Shika kwa utaratibu, shika hivi kwa upana. Hivi ehe. Taratibu. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shila. Kijana sasa anaweka hizo. Akishaweka tayari mganga anasema madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Shika tena. Wasema wazee, naomba sasa mnisaidie mambo yaweze kwenda sawa sawa.
Wazee, naomba mnisaidie, mambo yaweze kwenda sawa sawa.
Akimaliza hapo, leta basi. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shila. Sasa wazee, kijana mumsaidie, angalia mambo yake sasa kuanzia leo yaweze kwenda sawa sawa. Tayari ameomba sadaka. Zilikuwa ngapi zile?
10,
Zilikuwa karatasi 10. Unapenda noti ya aina gani? Wakuletee.
10,000, 10,000.
Eh? 10,000 10, maana apate laki. Mwamba noma. Bila sema tafuta noti 5 apate 50,000. Nataka 10 10. Wazee nini wameweka? Je, wamefanikisha? Kwanza chungulia. Chungulia mwenyewe baba. Chungulia. Unasemaje? Kuna mzigo hamna?
Umo.
Eh?
Umo.
Upo hamna?
Umo.
Ingiza mkono, chukua mwenyewe. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Hesabu onyesha kwa juu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wazee wamempa utajiri hii kwa sababu wakatafutie maisha, na kwenye bahasha hakuna kitu. Hii ni katika njia ambazo waganga pia wanatumia. Hata kwenye mitandao tunaona wanavutwa watu kwenda kupewa utajiri, kwenda kupewa mali kupitia njia hizi. Uislamu pekee, Qur'ani pekee, dini pekee, Mungu pekee ndio ana uwezo kutajirisha ama kukufilisi. Sasa jamaa akapewa hela, naomba mganga anamwambia hizi zinafaa kuwa za kwako. Mganga mwingine kama akakufanyia barabarani tu hivi na hivi, ameshakutia tamaa, lakini anakuambia mdogo wangu, kwa sababu hizi ingekukabidhi uondoke nazo hivi hivi bila kusoma dua yoyote, zinakuwa kule kule kama karatasi, lakini kama nikikusomea dua unakuwa hela, unakwenda kufanya matumizi. Naomba hizi pesa kabla sijakukabidhi. Anampa mtihani.
Mtihani akifaulu hela hizi za kwake, akiferi hawezi kupewa kwa sababu zinaweza zikageuka zikawa karatasi, lakini pia hapa hapa atazigeuza kuzirejesha kuwa karatasi. Ndugu yangu, naomba nikupe mtihani, rejea tu mfano wa jina la mganga. Mimi ndio mganga mzee Uliza, nataja jina langu na yeye arejee na la ukoo wangu. Anataja majina marefu alafu hakosei. Mfano mimi naitwa Jaafar bin Abdurrahman bin Abdurrahim ibn Karim ibn Muhammad Ismail ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudhirika ibn Ilyasa wa huwa awwalu man ahada al-budna ila rihab al-haramia. Anatajaje huyu? Wewe baba rudia. Anatajaje huyu? Hawezi. Kwa kuwa umeshindwa, rejesha kwanza wazee watafakari, wakuachie hizi hela ama la shika. Waambie wazee, naomba mtafakari, lakini shida yangu hizi hela nazitaka chini ya mkuyu.
Wazee, naomba mtafakari, lakini shida yangu hizi hela nazitaka chini ya mkuyu.
Haya, weka hapa. Madhili kulanda, madhili kusanga mwanga. Wazee sasa tunaomba mtafakari haraka, tafakarini wazee haraka, msaidieni kijana. Je, kashindwa huyu mtihani wenu? Ngoja tuangalie. Wamegoma. Wamegoma baba. Chukua mzigo wako tuone. Wazee bwana noma, wamegoma, amerudishia mikaratasi yake. Hili jambo kama hujapewa yakini yake na utafsiri yake, manake kuna watu wengi wanapewa tamaa kama hivi, lakini ni uongo mtupu, ni ujanja wa kawaida.
Hapo huo mkuyu umefanyaje?
Chini ya mkuyu ni katika miti ambayo waganga wamewaaminisha watu, kwa sababu chini ya mkuyu huwa linatokaga ua fulani hivi. Lile ua huwa linaangaza usiku wa saa 8 saa 9, linawaka kama taa. Lakini ua hilo huwa linaonekana na watu maalum tu, mtu mwingine huwezi kuliona kwa sababu linamilikiwa na majini. Mti huo labda Sheikh Uthmani, kwa ziada nikwambie kitu, ndio mti pekee mzizi wake huwa unatumika kwenye lile tego la kuwategea wasichana wakaona haidhi bila kusimama. Hiyo hata mimi najua kutega hiyo, najua nimejifunza hiyo.
Hebu rudia.
Ni ushirikina huo. Mti huo mkuyu, mzizi wake ndio waganga wote washirikina wachawi. Akimtaka msichana amekukataa, mzizi wake huo unachukuliwa, huo unaandaliwa, kuna mazingira yake kidogo tu, lakini mtu atafanya mbinu zake zote apate nguo yako ya ndani, we msichana. Ndio maana tunazuiliwa kuanika nguo mabinti nje, wanaume nje. Zile nguo za ndani huwa zina kazi nyingi. Kuna uzi ukipatikana kwenye ile nguo yako ya ndani na huo mzizi, shehe wangu, kuna sehemu ukitegeshewa mlangoni ukiruka, ndio binti anaenda hedhi bila kusimama. Ndio uchawi wake. Kwa hiyo wameupa sifa mti huu, chini ya mkuyu ni tego la kijanja janja hivi, lakini pia inakuwa sio damu kweli, ni damu kidogo, lakini nyingine inakuwa sio damu kweli, ni damu ya huo mti, kwa sababu una kawaida ya kutiririsha maji baadhi ya siku katika siku za kiangazi na masika. Sasa ndio maana huwa wanausifia chini ya mkuyu. Nasemekana wenyewe wanasema ua la mkuyu ukilipata basi we kupata utajiri ni jambo rahisi sana. Mambo tu haya wallahi. Inshallah naomba nitoe ilmu tufundishe hivi pia ndugu zangu. Huu pia ni ujanja wa kawaida. Si wala sio mpaka uende chuo kikuu. Naanze na hii alafu nije kwenye mti. Unatiwa tamaa lakini sio kweli. Hii bahasha hii imeandaliwa kitaalamu. Sio kusema nimetia kwenye mkono, a. Bahasha hii imeandaliwa kitaalamu. Naomba na wewe ukifanya kamfanyie mtu kumpa ilmu. Ni karatasi hizi, lakini madhili kulanda madhili kusanga, nikipuliza nikiingiza tena mkono mara ya pili natoa hela. Bahasha hii. Lakini nini kimefanywa? Ni uongo tu na ujanja wa kawaida. Hii niliiandaa hapa hapa siku ya kwanza nakuja kwa Sheikh Othman Michael, niliiandaa hii bahasha. Hii bahasha ni moja, lakini ina kurasa mbili, ina pande mbili. Unaona? Huu mfuniko huu ni bahasha moja ambayo imetolewa upande mmoja, alafu imechomekwa katikati, ikaungwa chini na gundi vizuri. Kwa hizi bahasha ziko upande mbili, ila mfuniko mmoja. Upande huu kuna bahasha na upande huu bahasha. Umeelewa? Upande huu bahasha, huu mfuniko uko katikati, huu mfuniko. Nikisema madhili kulanda nageuza tu mfuniko. Madhili kulanda, madhili. Sasa wewe huwezi kuona sababu unafanya kiharaki ujanja ujanja kuna tikisa, kumbe tayari nishageuza mwanangu. Nafunika upande huu, nafunua upande huu, tunakuta kuna makaratasi.
Lakini nikisema madhili kulana madhili kusanga mwanga shila, nageuza tu hapa hapa, wewe huwezi kuona sababu Oh.
Madozi kidogo.
Waza wewe wazee. Nikitoa mihela, lakini ni bahasha moja, lakini imetengenezwa kwa peji mbili tofauti, upande huu na upande huu, ili upate kuhadaikwa, kudanganywa, ili uingizwe kwenye tamaa ya kupata utajiri. Usitafute utajiri kwa njia hizi. Muombe Mungu, fanya kazi, ehe, ndio tawakuli sahihi. Inshallah, nadhani bila shaka limeeleweka hilo.
Hizo peji tunaomba tuzione vizuri.
Au uzifunue.
Aha, nizifunue. Haya.
Kwa hiyo huwezi kumpa mgonjwa hizo hela akaondoka nazo.
Hizi sasa akiondoka sana, akiondoka nazo hasara si za kwangu, maana yake zinakuwa. Sasa nikimpa sasa itakuwaje? Ndio unatoa mtaji, unatoa mfano, kuna dua mpaka usome. Au kuna maneno lazima urejee. Na mtajie jina lirefu ili ashindwe. Akishindwa maana yake hela zangu zimebakia. Namwambia wazee wamekasirika, wameshindwa kujibu swali lao, chukua mikaratasi yako. Hizi peji ziko hivi ila zina midomo miwili. Huku kuna mdomo na huku pia kuna mdomo. Katikati ndio kuna mfuniko. Ehe, bila shaka imeeleweka vizuri. Ehe, na mashallah. Asante. Kwa hiyo baba, usitegemee kupewa hizi hela hata siku moja. Hata siku moja. Ehe, ngoja nizirejeshe za walimu. Za walimu hizi. Wasije wenyewe wakachukia kweli. Haya. Makaratasi hizi zimetengenezwa vizuri pia za walimu, tunazirejesha humu kwa ajili ya masomo haya, yataendelea sehemu nyingine ama siku nyingine inshallah. Lakini huyu bwana tumemzamisha mti. Mti ni kinga. Shekhe atakuja kueleza yote haya juu ya tamaa na namna gani ya kupata riziki, lakini pia juu ya kinga halisi, kinga wapi tujikinge, tujikinge katika staili gani, nani Mtume katuelekeza vitu gani. Shekhe atakuja kuelezea inshallah katika kumalizia siku ya leo. Yako mambo mengi lakini muda hautoshi. Jamani, ule mti huu hapa. Huu hapa. Huu mti huu Sheikh Uthmani tulifanya ujanja tu. Mganga hutengeneza mti bandia, muda wa kurejea kutengeneza haupo. Ehe, lakini ule mti unakuwa ni wa karatasi. Ehe, unachukua manila unatengeneza vizuri kwa mfano wa mti huu, ukapulizia spray nyeusi vizuri. Baada ya hapo mganga anasema sijui nini nini, anachimba mkwara, ukishauona tayari. Anaporejesha ndio siri iko hapo na kuanza kumkinga. Baadaye anachukua mti wa bandia, mti wa karatasi, talasimu ndio siri. Anapolikunja kunja namna hii, haya tuanze kuingiza wazee. Haya, manake hii ni siri yake kuficha kile ambacho anakwenda kukifanya. Lile karatasi la bandia linajikunja kunja, linakuwepo humu ndani. Ili huu sio mti ndugu zangu. Ehe, hili lilikuwa ni boksi tu, ila limetengenezwa vizuri kama mti ili lifanane na ule mti wa ukweli, kumuaminisha huyu kwamba kweli kaenda kupata kinga ambayo hatahudhuriwa katika maisha yake yote. Kumbe hamna lolote, utafanyiwa hivi na nyembe, utachanjwa na wanga usiku kama kawaida, na watakunyoa nywele mpaka za zilizofichikana.